Wa kanisa letu anasema jambo, pokeeni salamu zake.
From our church, and he greet all of you guys.
Na pia jana nilizungumza na mchungaji Kisose baada angali yuko Bujumbura, alituma salamu, pokeeni salamu zao.
And yesterday I spoke to Pastor Kisos, and he also greeted you guys.
Na ni kushukuru Mungu kwa kila jambo,
I used to thank God for everything, for every word,
na katika maneno ambayo tumemaliza kusikia,
from the word that we have heard.
Ni vizuri kumzalia Mungu matunda.
It's good to be fruitful to God,
Ni vizuri kumzalia Yesu matunda.
to present fruit for Jesus.
Ile ndiyo wajibu wa kila mtu aliyeweza kuokoka.
And that's obligation for each person that has been saved.
Tusome maneno ya Mungu katika kitabu cha Mathayo,
Let's read the word of God, Matthew
sura yake ya 13,
13,
13 na mstari wake wa 22,
22.
na tutafika pale kwa 23.
22 to 23. Let's read Matthew 13, 22, 23. And it says, And the one sown with seeds among the throne, this is the one who hears the word, and the anxiety of the word, and the deceitfulness of wealth chokes the word, and it become unfruitful. 23. But the one sown with the seeds on the good soil, this is the one who hears the word and understands it, and who indeed bears fruit and produces some hundreds, some six, and some 30 times as much. Amen.
Amen. Wa Kirundi anaweza kusoma, mwenyewe amepapata.
Dusome. Aravuga ati ubu
Na kabiri.
2:13, duhere kuri 22. Uwabibwe mu mahwa ni we yumva iryo jambo, ariko umwitwarariko w'ivy'iyi si n'uruhendo rw'ubutunzi bikanyoha iryo jambo, akaba ikirumbirane. Uwabibwe mw'ivu ryiza ni we yumva iryo jambo akaritahura. Uwo ni we rero yama ivyamwa, umwe akagira 100, uwundi 60, uwundi 30, bityo bityo. Amen.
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 Kwa Kiswahili nasema hivi, hakuna aliyeona kwa Kiswahili, acha nisome kama hakuna. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Bwana atusaidie. Asubuhi ya leo ninatamani nizungumuze neno hili shughuli.
This morning I'm going to touch on this word,
Shughuli ni worry, worries. Ile amajambo, ibintu umuntu abandanya gukora.
things someone continued to do.
Soma mu Cyongereza urabe.
Hey,
Ego 20 limo 20 22. Is it kind of worry or
anxiety. Anxiety of the world.
Shughuli
Anxiety,
ni nini?
what is it?
Shughuli
Anxiety
ni huduma ya mwanadamu
is a work for a human, or for mankind,
anayoweka mbele yake
that he or she put in front
kwa kutenda siku zote za maisha yake.
to do in all their life.
Shughuli.
Anxiety.
Na wakati tunazungumzia habari ya shughuli,
When we talked about anxiety,
mtu mnaweza mkaa mko pamoja naye,
you could be in the same location with a person,
lakini pamoja na shughuli zake bado hata ndani ya mafikira yake zimo.
but based on the anxiety, even in their mind, it remains there.
Tunahitaji kujua kwamba
We must understand or know
mambo ya mbinguni huelekea mbinguni
the things of heaven remains or defines heaven.
na mambo ya dunia siku zote huelekea dunia.
And the things of this world, we remain or we define the things of this world.
Wakati mtu amekuwa na shughuli,
When someone have anxiety,
ni kusema kwamba hata baadhi kuna wengine ambapo hawawezi wakala,
some of them cannot even eat.
anaweza hata kachelewa sababu ya shughuli hizo.
Because anxiety can cause them not to even eat.
Na katika maneno ya Mungu tumesikia hivi,
And in the Word of God we heard
na mwenye kuwa na shughuli za dunia
that the person have anxiety of this world
na udanganyifu
and deceitfulness
wa mali
of wealth,
linasonga, linapita, linasonga maneno ya Mungu,
it takes over the Word of God,
na wala haliwezi kuzaa matunda
and it cannot bear fruits,
kama vile tumeweza kusikia.
just as we have heard.
Mungu atahukumu
God is going to judge or punish a human or mankind.
mwanadamu, hatahukumu
He's not going to judge or punish
vitu vyenye uko navyo,
the things that belongs to you.
vile vyenye uko nafanya hata vihukumu, atahukumu wewe mwenye kuvifanya.
The things that you're doing, He's not going to judge or punish. He's going to punish or judge you who is doing it.
Unakutana mtu kama iko na shughuli, hata anasahau saa ya Bwana.
You find when a person have activities, they also forget the time or the hour of the Lord.
Tu anakuwa na shughuli
A person have too much activities
inamtosha katika zamu ya neno la Bwana.
that it takes them away from the Word of God.
Na kumbuka,
I remember
Mungu
God
atakuhukumu wewe.
is going to punish or judge you.
Hukumu zako
Your judgment
unakuwa unazifanya
or your activity that you continue doing
mpaka unasahau.
to the point that you forget.
Tunaona watu wanaweza kuwa wanasikia maneno ya Mungu,
You see, people can hear the word of God,
lakini ndani ya fahamu hayuko hapa.
but in their mind they're not here.
Na yale yote yako yanazungumzwa na neno la Mungu,
And then all those things has been spoken by the word of God.
unakutana wala hatufikirie ya kwamba anahitaji kusikiliza maneno ya Mungu.
You find that they're not thinking that they should be listening to the word of God.
Unakutana shughuli ndani ya ile yenyewe anafanya siku zote, yuko ndani ya maisha yake.
You find the activity I do every day in their everyday life.
Wafanye haraka, mimi nitoke naenda kule.
They're thinking, let them finish first so I can leave.
Unakutana katika hali ya mawazo yake ni ile ile shughuli tu.
You find in their mind is only the activity they enjoy doing.
Na maneno ya Mungu yametuambia hivi, mwenye shughuli, shughuli ya dunia, mambo ya tamaa ya mali na mambo mengine mengine
And the word of God have taught us that person with activity, the activity of this word, the desire of this word,
yanaingilia maneno ya Mungu
it get involved in the word of God,
na hayawezi akatumu naendelea.
and it causes a person not to continue.
Unakutana kuliko kuwa na mafanikio mema,
And you find that instead of having good thoughts,
unakutana hauzai chochote kile.
that you don't bear any fruits.
Mungu amekupatia kazi, hakukupatia kwamba ile kazi yenyewe kunafanya iwe juu ya hitaji ya Mungu.
God has gave you work. He did not give you the job to put the job on top of, on over God's work.
Kuna watu wengine hawajue zile ambao huduma ambao kunafanya,
There's some that does not know the calling they're doing,
umejaliwa kubarikiwa na Mungu,
that is by the grace of God.
lakini wakati Mungu amekupa
But if God has gave you,
Na unakamata vile wenyewe Mungu amekupatia, inakuwa juu ya maneno ya Mungu.
And then you take the thing that He has given you and you put it over the word of God.
Mungu yuko vile vile tayari kusema kwamba leta vitu hivi.
God is ready and He can say, give me these things.
Mimi tangu nakomaa na kuwa,
Since growing up,
watu wanaendelea kutafuta mahali,
people continue to look for where.
watu wanaendelea kuwaza mambo mengi kwa ajili ya mali,
People continue to think different based on where.
lakini unakutana yule mwenye kutafuta hiyo vitu vyote,
But you find the person who's searching for all those things.
siku na saa ikifika, anatoka katika mwili, anakwenda na kufa, na ile vitu vinabakia pale.
When the time comes, and then they get out of this life, and they die, and all those things remain here on earth.
Amesahau kumtumikia Mungu na ile vitu vyake.
They forgot to work for God with the tools that they have received from Him.
Amesahau kufanya ile venye Mungu amempatia ampendeze Mungu.
They forgot to glorify God through the things He has given them.
Na wakati Mungu anamuita, ile vitu vyake vyote anaviachia mtu mwingine.
And when the Lord calls them, everything that belongs to them, they leave it to someone else.
Ndiyo tatizo ambayo nakutana watu tunakuwa nao.
And this is the issue that you find us people have.
Shughuli ambayo uko nayo
The activity that you have,
unaifanya sababu Mungu amekupatia neema ya kuishi.
you do it because God has given you the grace to live.
Lakini kama hauna neema ya kuishi, kama umekuwa ni mgonjwa, kama haupo, ile shughuli inabakia na mtu mwingine.
But if you don't have the grace to live, if you're sick, if you're not here, no longer here, the activity that you're doing remains with someone else.
Mungu amekuweka wewe sababu umependeze kwa shughuli zako zote.
God has put you so you can satisfy Him in your activities.
Usikamate shughuli zako na uziweke juu ya neno la Mungu.
Don't take your activities and place it on top of the word of God.
Mungu anastahili wa kuabudiwa.
God, He deserves to be praised.
Mungu
God,
siku zote za maisha yako unahitaji kumweka kipaumbele.
in your everyday life, you must put Him first.
Kuna watu wengine ambao wanaenda kwa kusikia maneno ya Mungu sababu wanaona mtu mwingine alienda,
There's some people, they go to hear the word of God because they saw someone else has went.
lakini haiko hivyo.
But that's not how it should be.
Mtu yeyote yule ambaye ameumbika kupitia mikono yake Mungu,
Each individual that has been created in the hands of the Lord,
unahitaji kumfurahia Mungu na vitu vyako vyote vyenye uko navyo.
you must please God with all your belonging.
Umfurahie Mungu, si sababu ya ule mwingine, lakini umfurahie Mungu kwako wewe binafsi.
Please Him. Not because of the other person, but please God on yourself individually.
Bwana atusaidie sana,
May the Lord forgive us or help us.
sababu Mungu yuko pamoja nawe kwa siku zote.
Because God is with you every time.
Shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia ndani yako, unatoka katika mpango wa Mungu.
Activity of this world and the deceit of wealth and the desire of different things, when they enter into you, you get away from the purpose of the Lord.
Lakini mambo ya dunia, tunaishi katika dunia, yasikutoshe katika mpango wa Mungu.
But the things of this world, we live on earth. Don't let it take you from the purpose of God.
Watu wengine wanakuwa wadanganyifu sana kwa mambo ya dunia ambayo yatabakia na dunia.
Some people, they're all being deceived from the things of this world. The thing that's going to remain here on earth.
Lakini Mungu ambaye amekuumba kwa mikono yake
But God, that has created you with His own bare hand,
anahitaji umfurahishe,
He needs you to please Him
ili kana kwamba kama uko hapa duniani muwe naye pamoja naye katika uzima wa milele.
so that when you are here on earth, you can be with Him in eternity.
Ndiyo sababu yetu kusikia maneno ya Mungu, sababu ijapokuwa nitakuwa siko duniani, bado maisha yangu naendelea kuishi pamoja na Mungu wangu.
And that is why for us, when we hear the word of God, even though we're not here, we're not here on earth, in our everyday life, we continue to live with God.
Kwa hiyo sina kitu cha kuniweka kando ya maneno ya Mungu.
I don't have anything to take me away from the word of God.
Mambo ya dunia na udanganyifu wa dunia na mali na tamaa ya mambo mengine mengine, wewe ambao umeokoka
The word of this world and the deceit of this world and the wealth and everything and other desires. You have been saved.
usiendane navyo, maana vitakudanganya tu.
Don't follow it, because it's going to It's going to lie to you.
Vitakudanganya tu. Unaweza ukawa na madola na madola na madola,
You could have all the top money or dollars,
lakini hutaishi navyo milele.
but you're not going to live with it forever.
Mshaka viona wapi?
When have you seen that?
Mlishaka viona wapi?
When have you seen or witnessed
Haya mambo yote ya dunia
everything of this world?
yatabakia na dunia.
It's going to remain with the word.
Utajiri wako utauacha hapa duniani.
Your richness, you're going to live here on earth.
Umaskini wako utaubakia hapa duniani.
Your poorness, you're going to live here on earth.
Lakini roho yako
But your spirit
wewe, nafsi yako ikimfurahisha Mungu, daima utaendelea kuishi.
or your soul, if it pleases God, you're going to continue to live.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Kwa hiyo Mungu akusaidie ujue hakika ya kwamba mambo ya dunia ni mambo ya kutoweka.
So may the Lord help you. And know that the things of this world is something that's going to left behind.
Mambo ya dunia ya mbinguni ni mambo ya kuzingatia.
The words of the heaven is something to be kept.
Wakati uzingatie mambo ya mbinguni,
When you keep the things of heaven,
unapoteza mambo mengi
when you don't protect the word of God, you're losing a lot.
na unaomba vitu vingi.
And you're losing a lot.
Duniani kuna mambo mengi
Here on earth, there's a lot of things that trouble us,
yanatusumbua sumbua, yanatuweka mbali na watu wengine, yanatuletea matatizo na watu wengine.
and push us away from other people, bring problems with other people.
Si mambo ya kuendelea kuishi pamoja na
It's not something that we should continue follow to live by.
Mungu wetu atusaidie.
May our God help us.
Unachotakiwa kufanya ni kujitahidi sana kuonyesha ya kwamba uko pamoja na Mungu.
What we must do is to try your best to show that you're with God.
Some Timotheo wa pili.
Let's read 2 Timothy.
Timotheo wa pili
2 Timothy
na sura 2
chapter 2,
na mstari wake wa 15, 16.
15 and 16.
Maneno ya Mungu yanasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Bwana tusaidie.
I mean, let's read 15. Be diligent to present yourself approved to God as a worker who does not need to be ashamed, accurately handling the word of the truth. 16. But avoid worldly and empty chatter, for it will lead to further ungodliness. Amen.
Bwana wetu atusaidie.
May our God help us.
Na Kirundi nasemaje? Tunahitaji kujitahidi.
Mu Kirundi haravuga hati: wame ugira umwete wo kwiha Imana nk'uwamaze kurama, umukozi atarinda guteterwa, aramiriza neza mu ijambo ry'ukuri.
Yes.
Ariko ibihumanya by'amajambo y'ubusa ubizibukire, kuko ababivuga bazoshishikara inzira yo kutubaha Imana. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May Jesus forgive, help us.
Shughuli za dunia
The work activity of this word,
ni shida kwa aliyeokoka.
it's a problem for someone who has been saved.
Shughuli za dunia, tuingie katika shughuli za dunia, lakini tukumbuke neno la uzima.
The activities of this word. When we enter into the activity of this word, but also let's remember the word of life.
Tushughulike na vitu vya hapa chini ya jua,
Let's do the things of this word,
tukijua hakika ya kwamba tutaviacha.
knowing that we're going to leave it alone or we're going to leave it behind.
Jamani, hivi tuko wote kweli?
Guys, are we together?
Maneno ya Mungu yametuambia hivi, tujitahidi
The word of God has told us, be diligent
kujionyesha kuwa tumekubaliwa na Mungu kweli kweli.
to present and to show ourselves that we have been approved by God truly.
Nimekuwa na mfano Mdogo
I had a small example
kwa watu wa nyumbani au kwa mafamilia zetu.
among our families.
Watoto pale nyumbani,
Kids at the house,
kama anajua amekosea mzazi,
when they know they have done wrong to their parent,
anapoingia nyumbani kwake au kwako,
when they enter into the house, when they see you,
akikuona atasikiliza kama utamwambia wewe unatoka wapi.
they're going to listen if you're going to ask them, where have you been?
Haingia kama anavyotaka.
They don't just come in as they want.
Hapana.
No.
Anapojua kama ameenda kinyume, unamwona anaingia kama vile anasuta kidogo, asikie kama labda utamtobokea.
Because they know they have not followed the rules. They come in slow, stumbling, knowing, waiting for you to yell at them.
Anajua aliyolifanya,
They know exactly what they have done.
sababu ametembea kinyume ya matakwa ya mzazi.
Because they did not go the way their parents told them to.
Ukiona mtu ambaye mtoto anaingia kama anavyotaka,
When you see a kid enter however they want,
huyu amekwisha kuwa shindikana, amekwisha kuwa mtu ambaye.
they have went forward.
Na ukiona Mkristo, mtumishi wa Mungu ambao hajitambui ya kwamba anahitaji kuona ya kwamba mpendeze Mungu,
And when you see a Christian, a work of God, that does not know themselves, that they are not approved in front of God,
kweli huyu hayuko katika kibali cha watakao kwenda mbinguni.
truly this person is not mindful of those who's going to heaven.
Mungu akusaidie.
May the Lord help you.
Mungu anisaidie.
May the Lord help me.
Ujaribu kujionyesha
Try to prove yourself
ya kwamba umekubaliwa na Mungu.
that you have been approved by God.
Je, katika tabia zangu nakubaliwa na Mungu?
In my character, am I approved by God?
Katika usemi wangu nakubaliwa na Mungu?
In my talking, am I approved by God?
Katika huduma niko nazo za shughuli za dunia
In the activity that I do in this world, am I approved by God?
nakubaliwa na Mungu? Hapo utaona jibu ndani ya moyo wako.
From there, you're going to see the answer inside your heart.
Na ikiwa unajua hukubaliwe na Mungu, ujitahidi sana kuungama na kumwambia Mungu nisamehe,
And if you know you're not approved by God, try your best to repent and tell the Lord to forgive you.
sababu mambo ya dunia yataisha na dunia hii.
Because the things of this earth, they will finish with earth also.
Mambo ya duniani ni hapa duniani,
The things of this world remains here on earth.
hata ndani ya maji.
They're not going to into the sea.
Ndani ya maji
Inside the sea or water,
kuna vitu vya ndani ya maji.
there is things that belongs there.
Mfano kama samaki.
For an example, like a fish,
Samaki imetengenezwa iishi ndani ya maji.
it was created to live inside the water.
Ukitosha samaki ndani ya maji,
When you take the fish out the sea, is he going to live?
je, itaishi? Itaishi?
Is he going to stay alive?
Itabidi na kufa.
Is he not going to die?
Na haya tunayoyafanya hapa duniani yote yatabakia hapa duniani.
And the things that we're doing here on earth, if they will remain here on earth.
Lakini kumbuka, wewe ambao umeumbwa kwa mfano ya Mungu, umeumbiwa kwa mfano ya Mungu, unapotoka hapa duniani unakwenda unamkaribia Mungu wako.
But remember, you who have been created in the image of God, you have been created in the image of God. When you leave here on earth, you go and you meet your God.
Na kama mtumikia shetani, unamkaribia shetani wako, na unasubiri sana siku ya Bwana ambao atakuja kuhukumu mambo ya ulimwengu.
And if you have worked for the devil, you're going to meet your devil. And you're waiting for the day of the Lord, where he's going to judge the thing of this world.
Ujitahidi katika maisha yako yote, ujitahidi kuonyesha hakika ya kwamba unakubaliwa na Mungu.
Try your best. In your everyday life, try your best to show that you're being approved by God.
Bwana tusaidie.
May the Lord forgive us.
Tuko wote jamani, tusitumikie katika hasara,
Are we together? Let's not work in anger.
tusitumikie katika hasara.
Let's not work in anger.
Unahitaji kujua hakika ya kwamba niyafanyayo niko na maisha mazuri.
You need to know that whatever you do, that you have a good life.
Ujaribu kujiepusha na maneno yasiyokuwa na maana.
Try to escape from the world that don't have any impact.
Mungu wetu asifiwe sana.
May our God be praised.
Watu wa mambo ya dunia wanahangaikia sana kushughulika na moto.
People of this world, are they trouble so much to work for fire?
Ukitoa Ukisoma
If you read Habakkuk
Habakuki ile sura yake ya 2,
2,
maneno ya Mungu yako pale anatuambia nini?
the word of God there says,
Habakuki sura 2 mstari wa 13
2, verse 13.
inasema hivi.
It says,
3 anjia kwa 12 inasema hivi: ole wake yeye ajengaye mji kwa damu, awekaye imara miji mikubwa kwa uovu. Angalieni, je, jambo hili halikutoka kwa Bwana wa majeshi, kwamba watu washughulikie moto na mataifa wajisumbue kwa ajili ya ubatili? Dunia ya leo
the world of today,
ni 2:13. Nimeanza kwa 12 lakini 2:13. Dunia ya leo
the world of today or earth,
watu wanashughulikia moto.
people work for fire.
Wanajua ya kwamba hiki ni kibaya, lakini wanaendelea kufanya, nitafanya nilikuwa liwe.
They know exactly that this thing is bad, but they continue to do this. I'm going to continue to do it.
Watu wa namna hayo jamani, naepukana nao.
Those kind of people, stay away from them.
Kuna mtu anafanya dhambi kwa makusudi,
There's someone who can sin and know they sin.
anajua nifanye tu,
And they say, let me just sin.
japokuwa liko hivi na mimi nitafanya tu.
Even though it is this way, even though he knows it's a sin, they just sin to sin.
Niliona mtu mwingine aligonga mtu,
I've seen someone who have hit a person.
akiona anatoka tena anamfuata kule kwa anaenda gonga malizie tu.
They see the person trying to run away, but they say, you know, let me just see this person and finish them.
Unasikia mtu huyo kweli yuko mzima,
Do you think this person is all right?
kuliko kusema kwamba nimemgonga mtu acha niache.
Instead of saying, I haven't hit this person, let me leave it alone.
Unaona mtu mwingine anakimbia kwa mtu kusudi aweze kumuua tu.
And you see a person chasing the person so they can kill them.
Mtu huyo anashughulikia moto.
That person, they do activity for fire.
Mtu huyo anatamani atumikie moto.
They're working for fire. That person is working for fire.
Kwa hiyo Mungu akusaidie, usiige watu wengine, usiige watu wengine, watakuharibisha
May the Lord forgive, help you. So you don't learn from other people. So you do not learn from other people. They're going to destroy you.
na utakwenda kujikuta umeharibikiwa kabisa.
And you're going to find yourself being destroyed.
Mungu wetu atusaidie, atujalie kabisa.
May our God help us.
Watu unakutana wanashughulikia mambo ya dunia,
You find people focus on the activity of this world.
wanakataa kushughulikia mambo ya Mungu.
They don't want to focus on the things of heaven.
Maendeleo ya leo
The development of today, of this world,
ya dunia inaendelea kupanuka sana, lakini maendeleo ya neno la Mungu inaendelea kusongwa na watu wa dunia,
it continues to grow. But the development of the Word of God is being destroyed or made small by the people of this world.
na mpaka watu wa Mungu wanakuwa wanakengeuka, wanatoka kwa mpango wa Mungu, wanafuata mambo ya dunia.
To the point the servants of God leave the work and do the things of this world.
Kwa hiyo Mungu akusaidie ndugu yangu, ujue dunia pamoja na maendeleo yake
May the Lord help you, my friend. And understand that the word and the development of it, that it does not have any benefit for you.
haina faida kwako. Unakutana mtu anaumwa, kwa mfano anaumwa, ameumwa kwa mguu,
You find someone who is sick or ill on their leg,
amejikata mguu, damu kinatoka, anafanya kitu gani?
or have injured their leg, and they were bleeding. What they do?
Ni kitu gani anafanya zaidi?
Where will the person do the first thing?
Anafanya nini?
When someone is injured or bleeding on the foot, they run to a doctor so they can be treated.
Anakimbia kwa mganga wa mtibu, anakimbia kwa mganga wafunge ile kidonda.
They run to the doctor so they can get treatment.
Hawezi kaacha natembea na damu kinatoka,
They cannot just walk around when they're bleeding.
lakini nenda kuangalia mtu anafanya dhambi,
But go look for someone who's sinning.
roho yake inaumwa,
Their heart is already troubled.
amefanya dhambi, lakini akubali kuishi na dhambi.
They have sinned. But they agree to live with sin.
Yeye hana Hana hamu ya kusema kwamba nimefanya dhambi.
They don't have no words to say that they have sinned.
Hafikiri ni tubu dhambi zangu, anatembea na dhambi, lakini akiumia kwa mguu anaenda kwa mganga wamtuze mguu.
They don't think about to repent their sin. They walk with their sin. But whenever they're injured on their foot, they go to the doctor so they can treatment.
Akiumia kwa roho, akifanya dhambi, hakimbilia Mungu kwamba amsaidie.
When they are hurting, when they're troubling their heart, when they sin, instead of run to God for help,
Si ndivyo ilivyo?
isn't that how it is?
Mtu akiumwa, nipeleke kwa mganga.
When someone is sick, take me to the doctor.
Akifanya dhambi, umefanya hivi, niache Bwana.
When they sin, you have done this, I leave me alone.
Sasa mtu kama namna huo
This type of person,
anajua uzima?
do they know what is life?
Anajua uzima?
Do they know and understand what is life?
Mbona iko natupa uzima?
Why are they throwing life away?
Kwenye kusema kwamba nimefanya dhambi, acha nikimbie kwa Yesu aniponye kusudi niwe na uzima wa milele.
Instead of saying, I have sinned, let me run to Jesus so he can heal me, so I can have eternal life.
Yeye anaendelea kubakia na ile dhambi huku akijua kwamba anatumikia moto.
They continue living with their sin, knowing they are working for hell.
Mtu akigonjwa anakimbia haraka haraka, nasikia mgonjwa anataka kwenda kutafuta vidongi,
When a person is sick, they run quick to go find medicine.
nasikia kichwa kinauma, nakimbia kutafuta vidongi.
When they have a headache, they run to find medicine.
Akikosea Mungu
When they do wrong to God,
haseme naomba huruma.
they don't say, I repent.
Mwanadamu, watu wengine wanatumikia moto.
That's a human. Some people work for hellfire.
Kwa hiyo ogopa, ogopa mambo kama namna hayo.
So be afraid. Be afraid of those type of activities.
Mtumikie uzima wa milele ili Mungu wetu atakapokuja
Work for eternal life. So when our God comes, so you can see that you're ready.
akutane huko tayari. Acha tumalizie Mhubiri,
Let's finish Ecclesiastes
Ecclesiastes. Mhubiri sura yake ya 3
3,
na ile mstari wake wa 9 hadi 11.
3, 9 to 11.
Maneno ya Mungu yanasema hivi. Mhubiri 3:9 hadi 11.
9 to 11.
Anasema, je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Nimeona taabu ambao Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hadi mwisho.
Amen. 9, it says, what benefit is there for the worker from that in which he labors? 10. I have seen a task which God has given the sons of mankind, which wish to occupy themselves. He has made everything appropriate in its time. He has also set it eternally in their hearts, without possibility that mankind will find out the work which God has done from the beginning even to the end. Amen.
Bwana tusaidie. Kirundi wanasemaje baba?
Kirundi haravuga hati, duhere ku 9, 3 ku 9. Mbega uwukoranya yunguka iki mu vyamuruhije? Nitegereje umuruho Imana yahaye abana b'abantu ngo ubaruhishe. Ikintu cose yakiremye ari ciza mu gihe caco, kandi yashize ivyiyumviro vy'ibihe bidashira mu mitima yabo, naho umuntu adashobora guserangura igikorwa Imana yakoze uhereye kw'itanguriro ugashitsa kw'iherezo. Amen.
Amen. Mungu atusaidie watu.